Out here, by the way, watu wajuange wasanii wa Kenya wakitokanga hapa hivi, they are nothing. Hakuna mtu anawatambua.
It depends on who they are though.
Kenya haijaweza kujisell to the point that msanii anaweza toka Kenya aende place ingine na watu wanamtambua, wanampatia ile heshima.
Sema sana.
When your hips don't know, when your legs don't work like they used to before, hivyo.
Bas.
I even though your legs don't function.
Kitu kaa hiyo.
Ah, hiyo si ni ngoma ya Ed Sheeran.
Ilikuwa kitu kaa hiyo. Yeah, ilikuwa kitu kaa hiyo. Sasa hiyo dem ako kwa wheelchair.
Even though
Ah, crowd yani iliangalia like msee, inaweza kuwa ilikuwa joke, but sasa you know the problem, a lot of people cannot take jokes.
Msee. It was a joke.
Kuna huyu dem Mkenya msee ameitia budake makarao eti budake amempiga, na budake alikuwa nurse. Budake alinyang'anywa license ya nursing.
That's crazy. Now that's
Alituma huu dem Mkenya aende akasome huko, akaenda akaingia high school, kazi ni bangi tu kila siku.
hey.
Mark, they expected you to leave a mark.
Goi.
Oh, and to you ilikuwa kadogo.
As long as amenyamba mbele yako hapo ndio unajua mapenzi.
Hapo ndo najua umependana.
Hiyo pressure last minute ndio unipatia morali.
Of course, mbona ufanye kazi mapema?
Mtu fikiria.
Nunua haga, mdomo ni bure. Mi kwanza sikuwa najua yeye ngorota hivi, mimi siwezi lala na mtu anangorota kama tingatinga usiku.
Ni shit. Hiyo.
One has to go.
One has to go. Tightness.
Tightness, whiteness, cleanliness.
Moja iende. If Ruto decides to incorporate Raila into the government,
Yeah, that's going to be crazy.
like, do you think ni move anafaa kumake?
Already si asha
I think
Yes,
already ako ndani.
it's in the makings.
tunajua wako pamoja, tunajua they are on the same kind of side, ama Ruto was helping na story ya AU, but do you think watajaribu kumcreate a position, hiyo propaganda ina go around?
Yeah.
Yeah. Just because he knows he'll get more voters that way in 2027. Juu atavuta watu wake. Yeah. Unajua sahii Ruto ni kama
Kitu ni
Man, politics, you can't put a finger on it, bro.
doesn't say, but that's yeah, that is true.
It just changes, bro.
That's true. That's true. That's true. That's true. Mi nasema from the way I'm seeing it, from the view that I'm seeing it at angle, I think.
I honestly think with the current state of events, Ruto hatahitaji Baba kurudi. Baba is not as relevant as he used to be.
No, but yeah.
Hizo numbers, yes, atakuwa numbers, but hata bila numbers za Baba, I think bado Ruto atakuwa sawa.
Numbers are still numbers, msi. Kurudi, even though kwa jamani kasoro.
I mean, hiyo ni akitumia mbinu zake,
But for me,
Yeah, because sahi sidhani anarudi, but
all available options.
I think the biggest problem ya Ruto ni Baba. Let me tell you, because Baba once still ako on this ako senior politics mse, the guy is the big threat to that guy.
kwa nini? Msi ako 80.
Na anajua hakuna venye unaweza run hiyo country ukiwa bila Baba.
But
Na
you know, people have realized Baba is an opportunist.
already msee
Yeah.
Baba is not there for your interest.
hakuna kitu. I don't think Baba anadai position ama somewhere kwa hiyo nini gava, but as much as interest zake ziko catered for, like wase wake wako ndani ya gava venye amewatafutia most powerful CS hii
Yeah.
You don't think ego ya Baba inamwambianga kila siku you still have to be president one day, manze?
ni
No, kuna hiyo ego for sure.
I don't think, yeah.
Huwezi enda tu hivi.
Bro, vile nakwanga wave ya ODM, parties ngapi zimepita, bro?
Like msee,
Orange Party
Moja ni yake tu, ni yake tu.
ungejaribu five times,
zote.
Yeah.
ungejaribu five times if you're really there because you want to help the people. Kuna huyu msee, I'm pretty sure ego yake at some point inamwambianga, manze, you unahitaji hii kitu. This is the highest level of self actualization for you.
Ego.
You need this. I think ndo maana hata wakati hii inashindikana bado unaenda kujaribu ingine.
But at the same time,
Like msee, what kind of leadership do you have that you're trying to get people to vote for you every time? Kama ungekuwa na that kind of leadership, watu wangekuwa wameona na wamekupatia kura.
yeah.
Like, unataka kujaribu mara ngapi?
Lakini kuna vile no, kuna zingine I think honestly ameshinda ni venye tu zimeibiwa tu.
Yeah, things had to and now I feel like sai
Kama amemiss tano surely.
Ni kweli.
as much as we only run for AUC and stuff, like I don't think there's nafaa tena ku go back to local politics as much as ako still akona hiyo influence and
Yeah. Pia AU. Yeah. Yeah, I think he needs to chill.
Hata akasimama hawezi wahi though.
stuff. Of course I know, but the best thing I feel like
Huoni akijaribu though?
sidhani, I feel like sai atabaki tu na Ruto, inabidi. Those guys have been friends from way back. Sahii jamaa anaenda kuretire. Huyu jamaa I don't think he really needs that much kukimbia barabarani na gava tena and stuff.
Huyo jamaa amechoka msee.
Buda, umeona hawa watu wazae wenye hukwamia kwa politics, buda, si wengi wao hutaka kutoka tu hivi hivi. Labda ikuwe tu amefika tu mahali haezi jaribu.
Lakini wame earn hizo stats zenye zina required.
Kama huyu mse wa Sudan, Ulisema anajikojolea na bado ako pale hivyo msee.
Oh, Salva Kiir.
I think
Salva Kiir killed them.
Power, bro. Power.
some people grow old bitter pia because they were not able to achieve certain things. So nyinyi ndo mnaumia.
Oh yeah.
Sasa tuseme baba amegrow old bitter.
Mimi sijaongelea baba hivyo, but
Ama hiyo tu ndio.
I think people need to accept the reality, na reality ikikick in manze, we ikubali tu, we wakati wako ikikupita, ikiisha imeisha.
Lakini wanasemanga just fight for something that you love. He's still fighting, bwana. He's still in love with politics and trying to become a president, msi.
But one thing I know.
That's his purpose. Eh?
Ama just like a leader of something.
That's his purpose.
But he's already a leader of his itakuwa ni political party.
Yeah. Now jamani is nah
Buda, political party ni yake, of course he's the leader.
Najua. No,
So
the guy, let me tell you.
lakini nasema at least content yake.
ni kama kusema you're the head of your family.
I feel
No, nataka no, usikii venye
Msee, familia ni yako.
Buddha, let me tell you, itakuwa
mi point yangu ni afurahia alikuwa leader wa kitu.
But chama yeye ndo aliform.
na ita
Yes, sasa ndio alikuwa leader regardless. At least asiumie.
Eh?
Unajua, they say put
Huwezi jidanganya msee.
no.
But ulikuwa unasema
Now there is a guy nimeona hapo hivyo anaitwa Kasmuel.
Oh yes.
Makore.
Also the guy naona already saying yeye ndiye anasema hii ODM, hii chama ya mama na baba hii. Tumekuwa hapa hivi, sisi ndio tunataka kurun issues za affairs za youth and stuff, cause nimeona akipiga ma interview kadhaa pale. But the guy, remember time ya maandamano, si unajua story yake, the Kasmuel and stuff.
Yeah.
That's the time.
Mi comments ndio zinibamba tu.
Yeah. So I feel like kuangalia story yake, kuna wasee hadi say they are so bitter about him, wana feel like
But
Watu wengi msi.
eti ni ule msee mwenye ana traitor and stuff.
Traitor. Judas Iscariot.
But pia mi naona msee aliona alitumia
jamaa aliona opportunity akaichukua.
Yeah.
Aliona
tu, yeah, he's running
Ya
opportunity akaichukua.
off si hata kuomoka.
kuomoka.
Still I feel the guy place yenye yako for you if you wanna make a change kusaidia maybe through a political nini stuff, lazima uanze ku ujiingize, ujue how those things work.
Yeah.
Like, you understand?
Yeah. Thinking about it that way,
So
Like you have to get into politics we mwenyewe ukuwe politician and stuff.
okay, that makes sense, yeah.
oh yeah.
Somebody has to akushike mkono akuonyesha this is how we do it and everything,
Yeah.
Oh yeah.
so that maybe you can make a change and stuff. So
Na pia I think ni kaa vile tulikuwa tunabonga jana, Kenya it's so easy. Kenya unaweza hit ujulikane siku moja mbili tatu, alafu udisappear into thin air.
That was a great point.
Na not unless you have a certain character ndo watu wataendelea kuentertain whatever you're giving them. So for Kasmuel, I think aliona ye kumaintain relevance aende mahali already kuna jina yenye
Yeah.
Which makes sense, yeah.
itamweka always kwa hiyo light. Juu unajua ukishapitwa na wakati, hizi ma interview party party, hizi interview wanapiga piga ovyo ovyo kila mahali,
Bana.
Yeah.
hizo upatangi. But sasa ukijiassociate na party kama ODM, of course utapata hizo nini.
Yeah.
Controversy is always the talk of the town.
Nilicheki jana walikuwa ride, wanapiga matrip na baba.
Like ukiwa controversial msee.
Maze, it's a good thing for him. Me as much as wasi wako hiyo negativity and stuff, wache ajijenge.
So wewe uko negative.
Let's see.
Venye
So you don't think
No, of course
aliruka Gen Z, aliruka the
Mi story ya politics, mi ndo siongea na mi story ya
si eti ali
No, uko sawa.
politics sijaligi, man.
Hata mi sijuangi vile, lakini there is certain there, hey, there is certain things that you can
politics?
yeah.
pick up. Si ati tunajua deep into it.
No, see,
For me at least mi sijui deep into it.
Yeah.
Lawyer wetu ndo anaweza kuwa anajua.
I know for the majority it doesn't sound well na wow, but
No, ni juu ojua alikuwa anasema one thing during zile nini za Gen Z, alafu akakuja aka just like join the people who were trying to fight.
I know.
That do you get? So ni kama this is a terrible example.
Okay, honestly, mi kani yeye sioni shida yake kujoin na baba because it's not like ODM was pro government then, but sasa sahii ODM is msee ile si opposition.
Thank you. But do you think given a chance, ni wase wangapi wanadai chance kama yake yamepewa na baba ku like kumweka that close?
Trust me, mtu yote with political ambitions apatiwe hiyo chance anaichukua.
Yeah, you'll take it. Yeah.
Yeah, politics tumekuja msee, tumekuja kuona politics.
Yeah, with political,
You can be here today, unapigana na huyu, the next election mko na yule mnapigana na huyu ndugu yako.
yeah,
We ingia mahali utaweza kuingia kama ni politics.
it's a dirty game.
But kama ni like genuine vitu genuine unataka actually kusaidia watu and stuff, stand on your word.
It's mostly a game of numbers at the end of the
Yeah,
Stand on your
day.
politics ni game too technically.
word, yeah.
Numbers and assets.
But sa shida mnapigania kazi ambayo hamuendi kufanya, hamuendi kuperform.
Yeah. So wanapigania pesa msi.
Technically.
Tunapigia mfuko zao.
Yeah. You fight for your
Kabisa, by the way.
Buda, unajua hii politics inakanga ni kama tuko kwa bank.
pockets.
Sisi wananchi wa kawaida tumepanga laini kungoja teller, na teller si wengi, lakini hawa politicians wao wamefunguliwa vault, wanaingia tu wanatoa
You can pick
Oh,
wakati wanataka.
money the way you want, yeah.
yeah.
Wao ni kutoa tu. Sisi tumepanga laini alafu wanapita hapo wanatuona tumepanga laini. Ah, shikeni hii, shikeni hii. Mturudishe hapa, mturudishe hapa, mseme turudi kwa bank, ndo turudi kwa hii vault sisi tutoe.
Yeah.
Yeah.
Nyinyi endeleeni kufanya kazi.
That's such a good... I just pictured the whole scenario.
Yeah. Anakuja anakurushia mbao, but ungetulia kwa hiyo line pia upate
Nimepicture.
Manze,
a whole bread.
Yeah.
unachoka kungoja?
Oh, like, we, shika hii mia, we.
Ebu shika hii 100. Hiyo 100 ni uendelee kungoja upate nguvu ya kungoja. Like msee, but the day people realize wao wenyewe ndo wanabeba ufala na the money that they work for and what they deserve,
Na
Sasa they already realized technically.
people watu hawajui what?
another thing is politics ni business too. Ni kama biz yako unapiga. Ni kama politics ni profession ya msee. I feel like ni venye una calculate vitu zako, cause nobody wants to make losses bana.
Yeah.
Ndivyo inakuanga. Hakuna msee most of the people huko hivyo like Kenya msee you have cause already washaread game, wanajua watu ni pesa wanadai.
Mm-hmm.
Oh yeah.
So msee anapiga tu anasema nikiona mita zangu kaa nane hivi, ase naweza okota hapa hivi na nitaokota hii kitchen stuff.
Ni mboka.
Yeah.
But either way I'll gain more at the end of the day. So una sacrifice tu mita zako 18, but
Manze,
Yeah, when with politics you have to nini, you have to put money.
yeah, ni biashara. Like I feel like it's just like ni mboka tu kama
ni mboka kama ingine unatafuta interest always.
Yeah, you have to.
ingine. So that's the sad thing. Na ubaya ni wanatake advantage ya wananchi wenye wanadhania wase they're
Ni wafala.
Oh yeah.
working for the best interest.
So
Si tumalizane na story ya politics by the way.
yeah, ndo nilikuwa nataka kuondoka.
Sasa ngoja nikupatie
So
Mabikana lakini
Hata intro bana.
tukiondokea, I don't know, ndo nilikuwa
sina comment ba.
zea.
nadai kuondoka hapo hivyo. So this week mimi na Mhesh tumeangalia nini ingine hapo ya SA.
Boss, hatujaingiza hata intro hapa hivi town.
Unajua watu watujui naitwa nani.
Oh.
Ndio maana nilikuwa nataka kuambia mapema.
Oh.
No, nika notice hao wase wanajibamba.
No, so nilikuwa nirudi alafu story ikaenda tu.
Wacha tu iendelee. Sorry, ni mimi nilisema wacha, you know what, wacha hata sasa nianze nini vizuri.
Haya basi.
Ni chill, ni pitching, lakini tumefika.
Anyways,
Muda ndio huyo.
Kweli.
Tumewasili. We are the madam in the building.
Kweli, kweli. That was hilarious.
Karibuni kwenye Ma-Foreign hii corner, the non-political corner, because hapa kuna watu wanapenda politics. Mgwanja aka Uncle 7.
Haya, hapa hivi.
Political corner. And on this corner.
The seventh estate.
Yeah, hapa ni Josh aka Mhesh.
I go by the name Cheche 25 Flow. Ulikuwa unangoja niongeze.
My man.
Na mimi pale kwa kona hapo hivi.
Mark Dagashkosh.
They call me King Marko aka King Marko. Lakini ukiniita sana sana weacha kuniita.
Sema bombo.
Huh?
Sema bombo.
Bombo clat.
There.
Blood clat. Kuna watu wapendi nikisemanga hivyo.
Na sisi ndio
Mbona upendi nikisema hivyo bro?
Mark alinifunza msemo ingine.
Huh? Mm.
Aliniambia if you can swim through mud, you can paddle through.
Uh-huh. An ocean or what?
No, no, no.
Wajijazia hapo pengine. Anyways,
Oh, guy, wow, mimi ni slow msi. Sikuwa nimeshikanisha hiyo rada.
nilikuwa nasema, so this week
Sina maoni.
Hata mimi sina maoni.
nilikuwa nasema this week mimi na Mhesh tumeona nini ingine ya SA ya Wodemaya. So alikuwa na travel to this city yenye
No black people. Ni hiyo.
no black people.
Oh yeah.
Wanaitwa nini? Hao say
The Afrikaners.
Omri ni Afrikaners, yeah.
Afrikaners. Ni Afrikaners.
Yeah, I guess.
Afrikaans.
Yeah.
Afrikaans, the Afrikaners, ni
There we go.
Do you
Afrikaans.
Afrikaans.
think they yeah, wanajiita
Hey, it's Afrikaners.
Ni Afrikaners ndio
Afrikaners though.
Okay, ni
Yeah.
alafu ndio wanaongea Afrikaans.
Afrikaans.
Yeah, so waongea Afrikaans.
Oh, yeah, ni Afrikaners, ndio.
Oh, okay.
All right.
Yeah.
Afrikaners nayo ni jina ingine hapo wewe.
Yeah. But walikuwa na jina ingine wanajiita hiyo community yao ama hiyo city yao.
Si ilikuwa so Omria ama something, Omraya.
Yeah.
Oh, Mraya, yeah.
Omraya, yeah.
Kitu hiyo.
Good.
Yeah, so hao wasee wanasema they just want their culture, but mi nashanga shida ya watu ni hao wasee kutoka kukeep culture yao na to being themselves, ama the fact that wanaifanyia South Africa. Juu tukiangalia how African communities are based, hata makabila nini nini, most of the time each tribe used to stick to itself, but wata interact nini nini, na hao wasee hawana shida na kuinteract na watu, ni vile huko ni kwao ndo wanadai kuishi.
Yeah.
But inapata backlash mob. But mi shida, my only problem ni that wanaifanyia South Africa. Na huyu jamaa alimuuliza swali fiti, akamwambia mtu mweusi aezi enda Europe abuy land na decide kuleta community yake atengeneze city yake.
Sini yeah.
Ah, so wako na mpaka currency yao inside, yeah.
Hey, for real? Sijafika that far kwa hiyo episode basi.
Inside where?
Nilianzia inside hiyo clan.
Ndani ya South Africa.
Hiyo clan yao.
But still, in a way they're, but
Nani wazunyi?
Eh, ni wazungu, ni ama Dutch, so
Ni the ex-Dutch.
Oh wow.
Si ex-Dutch wamezaliwa huko pia.
Afrikaans
Ni kitambo walikuwa Dutch wakamigrate.
ni Dutch, yeah.
Yeah, wakamigrate.
Sasa
So
But wanasema wamekuwa hapo for 400 years, as much as kuna hiyo history.
imagine 400.
Oh, alisema the family moved there in 1657, so 400 years.
Kwani ulianza kuiba? Oh, okay, that makes sense.
But that place, kitu ilinibamba ni venye, of course, dunia iko, the system is working.
Ngoja.
Hiyo place yao. That's one thing.
Yeah.
The thing
The system will work for sure.
For them, yeah, ina work.
for sure. Wanasema msi ukiacha bike yako hapo nje utaipata kesho.
Oh yeah.
Meaning the other side of SA, crazy msi.
Si kila place though, but kuna zile
Of course si kila place.
Hey, but tunajua
places, yeah.
Alafu the other
Joburg uki
Yeah, Joburg is big.
thing niliona wanajaribu ku
Chopek. Chopek. That's how they call it. They call it Chopek.
Johannesburg.
Jones.
Johannesburg.
Chope.
Alafu pia nilisikia wanajenga mashule like they're just trying to kuwa self
I'm from Joburg.
Oh yeah.
like everything they have it hapo ndani, from build stories za construction, stories za
Yeah, so kampo zao wana make sure every student akona the basics like kujenga nyumba, plumbing, electricity.
Ngoja, hii county town iko na watu wangapi?
Kila mtu. Is it ni 3000 ama ni 30 ama ni, yeah.
So, kwa hivyo ni community technically. But obviously kuna venye wanaifanya. Hapana. Hawezi claim. Kwani wakoloni walianza kuja Afrika lini? Juu kama umesema ni 1600s.
Kitambo. Kama Portuguese walikuwa Kenya, Port of Mombasa, by the
Yeah, kwa kitambo.
14, hiyo ni 17.
1700s.
Aka watu walikuwa huko
Sijui alikuwa kuja na
Hadi
16.
maboats wanza na two trades, bro.
16. Yeah.
Si zile za no, lakini ni lini though?
Of course watu
Like yeah, tulianza kuibiwa lini?
Unajua South Africa iko huko down. Kila country ilianza at a different time.
Ma 1200 huko. This is some research I'll have to do in the background. Just juangi like the earliest like watu wali sijui sasa.
The earliest, which was the earliest country to be colonized? Sijui.
Ndio maana kuna history fulani ninaweza penda kujua.
But sa unajua ikianza haikuanza kama colonialism, ilianza kama
Kukuja tu kukaa kwao.
trade na wengine missionaries nini.
Mostly ilikuwa missionaries ndio walikuja, hao ndio kwanza walikuja kuwaosha na neno la Mungu kwanza, alafu
Kwanza missionaries walikuwa wanakuja kutusaidia, tulikuwa na shida gani? Ndio nauliza, walikuja kama missionaries, tulikuwa na shida gani tunahitaji kusaidiwa?
ndio mnyenyekee.
Sasa wajua ni venye hawako wana believe
walisema wanakuja kutu offer mtu mwenye, yeah, kitu hatuna
kitu ingine ya kulook up.
Buda
Juu
historia, yeah, the whole story.
if you look at African cultures, cultures zetu si wote huko na kitu si believe.
Yeah.
So wakituletea mambo ya Biblia,
Usahau si sisi pekee. Hiyo kitu waliitambaza kila mahali.
walituletea their way of belief. I know.
Hadi Asia.
Eh,
Lakini sasa sijui.
sitaki kupigwa.
Hata mimi. Nasema hata mimi sitaki kujua.
Sitaki niongee nipigwe.
Siongee utapigwa huko. Oh, by the way, ngojeni,
But anyways.
But don't you feel like for reason your United States just uses something that is, because you for a fact language ndio ilikuwa a very good protection.
ngojeni. Niko na nini moja, eh?
Umetoka wapi, vile unaongea, your dialect, and where you from. So wakatumia sasa hiyo belief pia, wakaspread hiyo belief moja ku ahead of the game.
That indo mnafaa kujua.
Au ndo wameshikilia hivi, unanifeel? Hii ndio sasa unafaa kujua. Alafu sasa sasa hizi ma countries pia ndo huharakisha na hizi vitu zinatokea ka AI pia wameanza kuinstigate tena.
Oh yeah.
Really?
Juzi tu walianza na hizo stuff za Tesla, electronic vehicles, EVs and all that, and it's still getting bigger.
But ujue hawa watu walikuwa wanacheza the long game.
Ni itakuwa bigi kabisa.
Do you know time walikuja walianza by hata kulearn language yetu.
Yeah, na si tukalani yao pia.
Sasa vile walilearn yetu
Kweli.
Yeah.
wakaweza kutufunza yao. Na wakasema hii ndio mnafaa muongee.
Technically sidhani walilearn yetu.
I guess walichukua, walibeba wasee kutoka hapo wakapeleka
Walishikanisha vitu ndogo.
Kuna wazungu walikuwa wanaongea Kisapere kinini.
huko kusoma.
Sasa yeah, they end up lakini kuna vile like okay, I think I see where you're coming from, your point, yeah.
Yeah. Kina ukienda usome ni ya Louis B. Leakey. Louis Leakey, utaona story mob vile.
Kuna moja, no, they have to like either find somebody wana,
Page what?
Hmm?
Page what?
No, ile book iko na volume 3.
Najua ni ufala tu.
lakini wengi wao, when I think about it, hawakuwa wanataka ati wajue yetu, walikuwa tu wanataka kuwa command over. So kuna wale wenye walikuwa Wanataka kujifunza ndio wajue yetu.
Oh yeah. But do you know the kind of atrocities that these people waliekelea watu wetu? Walikuwa naambia Mhesh the other day, kuna huu mama was watching hii documentary yenye wakidocument zile stories za kwenda koti Brito and everything.
Yeah.
Huu mama alikuwa anasema alikuwa na ball wakati walimkujia, walikuwa huko Ukambani, msee wakamdunga dunga na chupa huko chini, msee ali black out, aliamka hosi 4 months later, anaambiwa mtu hii hatungeweza kumsave nini nini, but huko chini ameharibika kila kitu.
Yeah, man.
Alafu bwanake msee walienda waka mcastrate. So bwanake alikuwa anasema sasa si ni kama tuko wanawake wawili kwa nyumba because msee
So hata si hiyo documentary sasa imeni nini, I think from the same documentary kuna story fulani. The main reason that I think walimake ni kuna documents fulani si wote tunajua archives Kenya. So archives literally holds archives.
Of
Yeah.
Kuna unajua, if that makes sense.
course. But kama
Unajua kuna watu wengine hawajuangi hivyo,
But the fun thing is, mi nimepitanga archives nje, lakini ndani
lakini huku unajua
yeah,
zai.
nini iko ndani.
I've never stepped my
It literally,
archives inatumikanga kama Google Maps
foot.
yeah, technically.
Kenya.
So kuna story fulani, I guess hii ni before sasa. I think leo ni ngumu upate story kama hii. Some papers, kuna journalist fulani alikam Kenya kufanya like, oh, wacha niangalie history ya Kenya venye iko. Kuna paper, unajua watu walikuwa na document kila kitu walikuwa wanafanya, zingine wakachoma wakitokanga.
Which is crazy, like msee.
Crazy as fuck, bro. It's crazy.
Because zenye zimereleasiwa vitu zimeandikangwa.
Yes, zakonga crazy. Sasa huu journalist akisoma nikaa tu venye nini andani ni mtu alikuwa tu kazi, akaona paper aka like naishi huku Jomo Kenyatta inauzwa aje, inauzwa aje?
Yeah.
But now back to this archive story.
Sh.
Inauzwa aje? Sa akiwa archives akaona paper moja, akaona venye watu walikuwa natorturiwa. I think aliona kadhaa, akashangaa, ako like, "Wait a minute, like hizi these is like are too official to be fake." Akapatia media, watu wakaanza nini hizi place media, kuna venye ama kuna majournalist fulani wakafuatilia hii story. England kuna place inaitangwa Hounslow Park, I think. It's literally like a museum, but si museum, it's guarded by the army. It holds so much history of what the colonists did to like penye wali nini. Sasa history ya Kenya venye wakasikia ma lawyers wakafight, wakajua walikuwa wanajua like these are actual events that happen.
Ikitoka ni shida.
Story kama wakiwa wana nini, wanafunga watu kwa zile like prison camps za Kenya, venye walikuwa wanatosa walikuwa wanatesa hawa si hey, leo kizungu msee, unajua moshakwe.
Detention camps. Msee.
Moshakwe ni after umekula maize corn kulele nini, walikuwa
Maize cob. Maize cob.
Oh, hii ndio.
wanairu ndani ya haga msee.
Ah, man. Eh, ngori msee.
Msee, zile tortures zilikuwa
Vitu zingine.
I did
zimeandikwa
Let me tell you,
not see that coming.
Why should you do that to someone?
msee.
so this thing, so niulize swali.
Msee.
Ile nimekauka.
Nwen na mnikumbusha nimalize hii story after hii nini hiyo story we.
Based on that, niulize swali. So these people started doing this 400 years ago, wakati walianza kubeba watu kama slaves, wakiwafunga minyororo, wakakuja wamekaa kwa continents zetu, wamecolonize until within the last 60 years.
Yeah.
Kenya tumepata independence 61, 62 years ago.
63
Hawa watu 400 years down the line, they've been the same.
Bath hapo, yeah. Msee,
Do you think say they are any different?
kuna like the new generation, naweza sema kuna wenye
Of course
Four generations down
washa
yeah.
have been the same.
mind ni four generations, yeah.
Yeah. I don't know if
Hapa hata hii
Yeah, kuna ile like una hiyo
there's a difference you say.
generation yetu,
difference kuwa
There is, you can feel that's why you're here right now, because some days before aunge make like
yeah, but hata hii generation yetu,
no, hakuna nini zingine wezi, yeah.
so
but hata hii generation yetu bado kuna kuanga na some glimpses hapa na pale. So mi hujiuliza, unacheki vile si uenda places hapa hivi, kaa tukienda gym, unaonaga tu gym imejaa wasee.
Yeah.
Yeah.
Uonangi eti gym imejaa wazungu ama wa Mexicano ama chingchong ama nini. Mi hujiuliza kaa wazungu wakiingia kaa gym wapate imejaa manyeusi, watakuwa like wakichwa, kumejaa manyeusi ama ni imejaa watu?
Ewe imejaa watu.
Me, I feel now hapo hivyo ni kila msee na personality yake, 'cause I've seen wazungu wanakujanga Kenya place hadi wanakuja kwa workout gym za Afrika, place wase wana workout Africa, and the guy is just easy.
Do you think for them perspective yao ni imejaa watu ama imejaa ma
Like, I don't think like ni personality ya msee, 'cause bado still kama kuna wase msee ako na hiyo bado in back kwa mind yake. Mi actually mi nikujanga tuseme before nianze kufikiria eti huyu jamaa ni mzungu hapa kando yangu, Still like haitakuwa an everyday thing. Yeah, nitakuwa nafikiria like nasema, ah, huyu ni mzungu hapo kando yangu, huyu ni mzungu, like sina hiyo ile njia, like it doesn't ring on my mind kujua who's
It's training your mind.
Yeah.
kando yangu, ni mzungu ama ni Mkenya ama the same same.
It's training your mind, yeah.
Hata nikiwa Kenya, my parents used to be so like, ama niseme kama wazazi wangu wanaweza kuuliza, ubeshi yako ni Mkikuyu, ubeshi yako ni stuff, yeah, like but sasa I think na hizi generation zetu sahii it's more or less like who's around you, like huu ni mzungu, huu ni nini and stuff.
Yeah, hiyo tribalism. Sasa hii ilikuwa sasa ingine, hii ni racism sasa.
Vitu zimechange.
Yeah. Saizi imechange obviously, lakini
Nimetaja example ya gym, nikakumbuka ile day tulienda gym tukiwa boot camp.
Yeah.
Alafu yule mother, so tukamuviwa, nikamuviwa, alafu huyu msee akaambiwa, "Oh, kama unataka kukaa na huyo msee unaweza move ukae na yeye." Niko like, so tulikuwa like, mbona aliassume hata tulikuwa hapa pamoja that tumekuja just because tuko watu wawili
yeah.
But then nilifeel kind of offended.
weusi tumesimama pamoja,
For real?
Yeah.
haimaanishi tumekuja pamoja.
Mbona sisi, mi na huyu jamaa anatuingiza huyu, eh?
Like as much as tulikuwa tumekuja pamoja, just us standing there next to each other does not mean that tuko related.
You can't mix us
Like huyo nayo niliona hii
Eh?
Hii ni ufala mnabebwa.
ni selection based on pigmentation.
Kuna options wengine walikuwa pale. Why we me?
Manze juu mbona angeambia huo mzungu mwingine songa karibu na huyo?
Yeah.
Unajua hizo tu nini mtu una, as much as watu utry kufight na kuargue that mambo ya racism haiko, unaonanga tu glimpses hapa na pale.
Yeah, no, iko mzee.
The same way unaulizangwa na beshte yako, mamako ama nini, hata wewe tukipatana na wewe before talking stage kujuana kama mabeshi na kuuliza, we ni
Iko.
Hmm?
uniambie Mkamba, Mkikuyu, Mjaluo,
Msafiri, yeah.
Ama as long as unaambia msee mi ni Kenya, msee nakuuliza Kenya kutoka side gani?
mnini,
Wewe ni
nyumba ama na Njaro ni
Mi nasema Nairobi.
Nairobi wapi?
nyumbani ni wapi?
South Sea. Unajua pia kuna different nini.
Yeah, nyumbani wapi? So.
Yeah.
Hiyo sasa ni hoodism.
Hapo karibu na Ruai.
Njaro ni ya, oh
Unasema hood yako ni wapi?
Alafu anaweza kuuliza ati baba ametoka wapi?
yeah. Oh yeah.
Eh.
Hood yako ni... No, ina make sense, yeah.
Like when I mean, lakini pia ina depend. Kuna kaa hizi memes tunachekingi, unaona njaro zingine watu wana behave, mtu akiwa Nairobi unajua huyu nyumbani ni wapi, unamuuliza tu, oya, nyumbani ni wapi, uconfirm tu juu unajua kitu huyu jamaa anafanya.
Kuna vile.
Yeah.
You already have an idea of nyumbani ni wapi, na sijataja wowote.
Ushajua ametoka kuwapi. Ai, ai, ai. That's crazy. It's crazy.
Mondo wa nyumba.
Anyway, ngojeni wamalizie story yangu.
Lakini surely gorogoro mbili za ugali mtu mmoja, kwani nyumbani ni wapi? Anyway, maliza, maliza, maliza.
Saa hawa si obviously hiyo document ikaleak, wakaona zile torture nini zilikuwa zina happen. Alafu kuna part fulani na sawa. Sasa between sasa hizo times za torture times ndio maana mama walikam so much. Sasa akasoma pia stories za mama and stuff. Sasa after mama wamerealize hii documents zime nini, wakaanza sasa kutafuta wale watu wali go through it. So this happened, watu wa mama wameanza wenye wamefika 100 at least, wenye wameblessiwa na miaka kufika 100 ndio wameanza inaweza kuwa wengi washaisha.
Most of them walizaliwa 1910s, 20s, 30s.
Yeah, inaweza kuwa kuna wenye washaisha.
Yeah.
Sasa at this time of this recording, huu journalist alipata wamadha kadhaa. Sasa venye alikuwa anaongea na Kisapiri msee akichapa hizo story, obviously mi ni Kikuyu,
Sapere.
mi ni Msaperi. So, unasikia like the pain in her voice, alafu venye alikuwa anasema the torture ni nizi watu walikuwa wanapigwa.
Oh yeah.
Msee, zingine zina nini?
And do you think we should just forget? I mean, I'm not saying like watu tunafaa kuretaliate or anything, but just be, for me nasemanga just be wary of,
Hiyo tu ni 1960s msee. Yeah. Of what?
sitasema these people juu itakaa ni kaa ubaguzi, but just be wary.
Of But yeah, hivyo ndo story iliendanga. Hiyo document, hiyo anaweza penda kuona hiyo documentary yako, but shit back in the day was rough msee.
It was.
Anyway, wenim
Mi ni Muthaperi. Actually, mi nakuwa mtu wa huko Sapele.
mzee, wenim
Ah.
Mi niulize.
when
We ni
Mi ni Morio.
we unakaa
Morio.
Nilikuwa
Mario basi tu.
Morio Anzenza.
nasema unakaa mkale juu ufunge mdomo. But
Noma.
Anyway, in other news, kuna hii we niko na swali.
Slight this. Slight work.
But me, I usually don't have a problem with hii mambo ya watu nini tribes nini nini if kama ni jokes.
No, joke styles make sense.
Juu nilikuja kurealize one person that was specially abled alikuwa anaongea, anasema, by the way, like, you feel left out at some point because nyinyi hamjoke, watu wa joking about sisi, and like tuko sana watu wakijoke as long as they don't mean it in
Yeah, kuna venye mtu anaweza kujoke na wewe.
with malice.
Hizo mabanta
Yeah.
Yeah.
Yeah, hiyo ni banter tu.
mabanta mabanta tu pale na pale.
Ka ile video ya yule DJ dem alikuwa kwa wheelchair akacheza ile ngoma ya ilikuwa
Gani hiyo? Disabled people gani hiyo? Ainama ainuka.
sijui nini, like they used to before.
Oh my God.
Inaitwaje?
Ngoja, ngoja, ngoja. Ngoma inaitwa nini?
Even though your legs sijui don't function like they used to before, I think.
Oh, when your hips don't know, when your legs don't work like they used to before, hivyo.
Bas,
Even though your legs don't function.
kitu kaa hiyo ilikuwa kitu kaa hiyo.
Hiyo si ni ngoma ya Ed Sheeran.
Yeah, ilikuwa kitu kaa hiyo. Sa hiyo dem ako kwa wheelchair.
Even though
Ah, crowd yani iliangalia like, msee, inaweza kuwa ilikuwa joke, but sasa, you know the problem, a lot of people cannot take jokes.
Msee. It was a joke.
when your leg.
Si
Now
Hey, when your
ndio?
hebu niulize.
legs don't work like they used to before. Wow.
Kuna ile joke ilikuwa ya okay, I don't know, tunafaa kuongelea story, ile story ya Will Smith na and stuff.
But hiyo shit inaweza kuwa title ya nini?
Jada.
How hiyo joke, as much as of course I'll make joke akisema story na nywele ya dem
Alisema huwa anaweza act
I think ilikuwa joke.
wake and stuff and stuff.
commando fulani,
Yeah.
Me personally,
ilikuwa joke.
But
I think ilikuwa joke. As much as she had the condition,
I feel like it wasn't the first time. The fact is, yes, ilikuwa joke, but I feel like this dude just had a trail. You feel me? And Will Smith was just not having it no more because alikuwa sasa, kwani mimi ni content yako unanitumia sasa mimi?
Kwani ilikuwa
haikuwa yeye,
but hapo anajua.
haikuwa yeye, lakini kwa bibi yake,
ilikuwa bibi yake.
Yeah, na bibi yake, both of them, bro.
lakini at the same time, pia wewe bibi yako si utamsupport?
Like, seriously.
Ah.
Hauta support bibi yako?
No, honestly,
This was the ex.
Hauta support bibi yako?
hey, hey.
This was the ex-wife at the time. This was the ex-wife.
Walikuwa exes already after August.
Yeah, they were exes hata hiyo time ya,
After August amelima vitu.
Nani?
yeah, hiyo ilikuwa after dem amekuja akasema August alikuwa na mfieka.
Those guys are hawajaikuwa external.
Na wakahave na ile sit
Siku moja, oh, maybe
Ndio nashangaa
down.
divorce?
amekuwa exes lini?
This was after the sit down. Unakumbuka ile sit down after, yeah.
Ile round talk, round table.
Alafu after hiyo Will Smith kupigana kofi, literally 2 weeks later udem akakuja kwanza akaongea ujinga kuhusu Will
Anaweza kuwa alikuwa livid pia.
Hiyo ngoja.
Smith.
Walikuwa exes though. Ai.
I don't think so. Those guys hawajai divorce msee.
Msee, sasa hiyo part ndo sijui.
Wapi?
I thought walikuwa wameachana, but anyway.
No.
Ai. Ah.
Come on.
Uko sure?
Hiyo kofi,
Aje. No, me, the thing is,
huyu jamaa yeye ako na shida kivyake because
Hey, jamaa alikula kofi.
Chris Rock, for him, okay, for him alikuwa anaichoka joke.
Hakuwa ameachana, walienda wakaongea. So alifanya live.
Nilikuwa nashangaa.
yeah, but mbona uko offended?
But do you think, okay, huyu jamaa venye ali react nayo for me, hey.
Ah, but msee, si watu, msee,
Lakini hiyo kitu ilikuwa funny though.
Ah, mi
Guys,
no, si watu
libamba bedhe.
Alikuwa
wengi wako hivyo though.
Mi libamba. Juu hata huyu msee alikuwa ameanza ku lose content really seriously.
hata mimi ilibamba msee.
Even if you're a good comedian, remember this, bro. Stick with your craft. Wacha kwanza unajaribu saa ati sijui ku
No, hiyo
Buddha, the best way,
fetch new. No,
kitu happen though.
wewe.
shh, let me finish. Let me land. Let me land.
Sawa, land basi.
Land, land, land.
The best way, yes, is to engage with your audience.
Na ujue ndege zimekuwa zikianguka.
Yes, you engage with your audience. Perfect. But when you're actually like genius in a type of way, you can know exactly what to say and exactly how to say it.
I mean, you gotta read the crowd.
Lakini ukizoea kutarget, usitarget mtu mmoja ujinga mbaya pekee. You have to balance it out. If you see how the comedians do it.
But msee, watu wamekuwa wakimake jokes ka about Kasongo since last year na bado
Buddha, Buddha.
Ehe, na bado hajakula
zina work.
Hiyo si jokes.
mtu slap.
Oh no, hizo si jokes.
Buddha, Buddha, cheki, cheki.
So Kasongo si joke.
Ah, cheki.
Mi zangu ni real.
Unajua, cheki.
Kasongo is a
Nikasoma toka huko,
Cheki, cheki.
joke.
mi sitaki mchezo.
Mark,
Anyway,
Sawa basi.
joke huyu jamaa ilikuwa alienjoy bibi yake akiuliza sijui J-Lo, whatever.
Ilikuwa story ya nywele, kichwa
Story ya,
Ilikuwa story ya nywele, alafu
kipara.
there's a movie ya G.I.
G.I. Joe or something like that.
Joe
Ya
Yeah.
nini, cause udem anakuwa na ananga nywele and stuff.
madem though. Yeah.
But the
Alopecia or
Alopecia.
lady ni condition ako nayo bibi ya Will, yeah.
something. Yeah. Bibi ya Will.
So the guy alifeel offended akisema je, like mbona make joke na ukijua hii ni condition, si eti ni venye anapenda, you know, that's what the guy felt.
Unajua the funny thing?
But
Huyu dem alicheka hiyo joke before jamaa amke.
na alicheka, watu walicheka, and then
Wote walicheka msee, sijui kulienda.
Ama ilikuwa for content.
for a minute msee amesimama.
unajua msee, we hata we tulia, uko hapo umeketi, alikuwa ameshinda prize ama ilikuwa
Ah, hakuwa ameshinda bado.
Alikuwa ameshinda. Sasa hiyo part sijui.
Hakuwa ameshinda kitu, alikuwa ameshinda hapo.
Sawa, alikuwa tu hapo, si ndio? Akona wife yake, si ndio?
That's a good one.
Wamegonga pressure sana hizi ma past few years in the internet scene, si ndio?
Yeah.
Alafu wife akona mashida zake, ndio, na wewe ndo cash cow. Na ni feel so hizo mafutu zote anaendea, hata wewe kuna vile itabidi umechip in, wewe ndio mwanaume anyway, si ndio? Sasa Si unajua hiyo pressure hata wewe unasikia mzigo pia. Alafu unasikia hiyo pull
Obviously.
Kweli.
ingine ya should you still be doing this? Unanifeel?
Yeah.
But lakini bado uko hapo kitu ingine nakutai. It's a battle basically.
Ngoja.
Alafu wewe na wewe fala hii unakuja kwa stage unadai kuwasha hiyo moto.
Wa.
Hata mimi sikudanganyi, nilirelate kwa mse.
Wewe
Buda, uja
Mimi
umecheka joke.
cheki.
ningesimama, sema angecheka ningeambia ilikuwa funny, si ndio wewe cheka.
Mzee, unajua ni comedian.
Will anakuwa comedian, si ndio?
Mimi
He's a
Si ndio?
ningesimama juu bro, mimi ningesimama juu.
comedian.
Ningemwasha moja na akisimama unaona ameangalia tena nyingine ingine moja. Ni nini? Ni nini?
Buda, unanyoro ni Chris Rock msee.
Sometimes it's actually good to notice like when
Either.
I wish hawa wasee siku moja tu kama utasema hii
someone's
Lakini buda, hebu nikuulize.
kitu ilikuwa scripted.
Na
Naweza
situation is not just joking.
aya, Mark.
penda kusikia ilikuwa script.
Hebu nikuulize, ingekuwa ni The Rock amemake joke,
Wala.
Yeah.
do you think ingekuwa the same?
Ah, sinamrushia mawe.
Msee, on that stage it doesn't matter.
Yeah, it doesn't matter, honestly.
On that stage it doesn't matter.
So unadai kuniambia,
Anybody can get it.
For us regular humans ina matter juu ukisema nayo nitakufunika.
Yeah.
Pale hivyo
no, wait a minute. Ingekuwa ni The Rock amemake joke, huyu jamaa angekuja kumwattack?
hata angempiga slap
Angemchapa slap, obviously. Ni bibi yako una defend. You have to think about it as the husband type.
yeah.
You have to go shrap.
Yeah, but especially when it comes to diseases, it's not everyone that is comfortable with those kind of jokes.
But this is the thing, it was funny to her.
She laughed.
It's unajua aliambia Will kitu hapo hivyo before. Mzee alikuwa anasema nini? You didn't see that
Ama
Msee,
clip?
inaweza kuwa alicheka juu ya kamera though.
but okay, yeah. So anyway, since tumeingia kwa story za maceleb, ye aliachana na demu yake mwenye amekuwa akituanikia, amekuwa akitutengenezea content na yeye for a minute. Simuliana.
That's crazy.
I wonder the next one what he's gonna do with her. But ye is a crazy human being. But anyway, nilikuwa nataka niwaulize, I think nilikuwa nimuulize Mhesh. Do you think as a celebrity, if kama ungekuwa celeb, kama we ni celeb, do you think the best way to marry ama to get into a relationship is by going for another celebrity? Mtu anaelewa kitu unapitia every day, mtu anaelewa your craft and what goes on, rather than kuleta, unajua ukileta msee aelewi easy stuff, sometimes inaweza kuwa ngumu for wao kucope na wewe, especially if you're busy doing content and everything kila siku. I think inaweza kuwa ngumu for some people. But do you think unafaa tu ende tafuta tu celeb mwenye mko compatible ama go for a regular human being?
Me, if I was one, ningeendea tu human being wa kawaida tu. Juu nataka tu kumtoa kwa hiyo picha.
But you have to make sure it's someone that's okay with at any point kuonekana kwa limelight.
Oh yeah, I think watakuwa tu sawa.
Juu kaa hawa wasee wa hapa paparazzi saa zote. Sahii paparazzi ilipungua kiasi, but kitambo msee ilikuwa uko nyumbani kwako watu wako kwa fence wanapiga picha.
Yeah. Yeah. No, I think unaweza taka pia huo msee ndio at least akuground ajue. Unajua wase ujibeba like kujibeba.
But sasa unajua ukichukua regular human being, shida ni kuwe huyu regular human being ni fan.
No.
Labda yeye anakuangalia kama oh my goodness, you're my idol.
The only nasema hivi, nasema ni regular human being juu at the point where tuseme huu ni msee mlikuwa na tuseme college before hata uomoke, like mlikuwa na genuine like ka relationship ama pia mlidate.
Wewe unadhani ni mapenzi umepata. So nakaa nishaomoka, kama ni celeb nishaomoka natafuta mtu.
Oh, kama unatafuta kutafuta na ukipata na hamkuwa mnajua na msee regular, itakuwa different basi.
Nasema mi ni celeb already.
Mimi nilikuwa nadhani like from oh, hiyo nayo ni different.
Mi ni celeb already na natafuta mtu. Like nafaa nitafute celeb mwenzangu ama
Kama umjui, shit, itabidi I think
When you celebrity na unatafuta mtu.
I think me.
But it's una, you know the conflict is when you go finding a regular person, it's going to be really tough because you don't know who's keeping it
juu utajua kama ni regular.
hawataelewa.
real and
Yeah.
Ama kani fan tu.
who's not. It's going to be really like conflict uko nayo kwa wewe mwenyewe. So you might end up looking like an asshole.
Jukaa wewe. Jukaa wewe.
Ka wewe.
Riri akuje saa hii.
Eh.
Si utasema yeah, it might be a bit rocky but ni sawa, si ndio?
But it's I. Huyu jamaa ni fala.
Endelea anyway.
Eh? Na wewe no, hiyo kitu ni funny
Chiki mzee, ni funny.
Kweli kweli iko sawa.
though.
Iko sawa. Hata ah, check it.
Wangekuwa demu ungedinywa. Chiki msee vile anaingia box haraka.
Umeingia box haraka though.
Huyu msee ungekuwa demu ungekuwa unauza how much?
Surely. Ati
No, ungekuwa unauza how much by the way? Ungekuwa unauza how much?
eh?
Sema tu for the audience.
No, Mark.
Ungekuwa unauza how much?
Mimi ningekuwa nataka diamond ring.
Diamond ring.
Yeah.
Diamond ring.
Would your legs still work?
AKA wedding.
Msee utachotwa na maminas hapa hivi.
Eh?
Anyway, ulikuwa unasema bonga.
Sahau bro.
No, like I think mwenye alikuwa anaenda ni at that caliber, like how long can you fake your love for this guy ama this girl?
Lakini sasa oh, mi nasema story ya celeb, like kama wewe ni celeb na unatafuta msee wako, I think, I don't know, I think kuna maceleb wenye msee anaweza kuwa anajulikana yeye ni celeb but still anaishi life ingine private mbaya sana.
Hivyo ndo alikuwa anasema. Yeah, no, hiyo nayo iko.
Cause ni wewe utaamua tu ni aje.
That means utaienda place yoyote kula na bibi yako because unajua
Either ni lay life yangu nje.
Mtakula msee.
makamera ziko kila mahali. Like, yani mi ni celeb but naweza taka kuingia Quiver yani, lakini nikiingia Quiver na mtu wangu ni ngori.
Lakini I think mtaingia Quiver.
Kuingia Quiver ni sawa, mnaweza ingia.
Kuingia Quiver mtaingia, mtapatiwa tu private
But mtu
Kwani what is it?
section msee.
wangu hataki kuwa kwa limelight.
Oh, atakuwa tu sawa. No, hata wewe pia wewe unachagua kwenda Quiver kwa nini?
Buda, acha nikwambie by the way.
Kama nini wako hayuko.
Kama unadai cheki.
Si ataka tu home.
Because before sikuanga celeb na miss ile sherehe ya kawaida na miss kuinteract na wasee
Cheki, cheki. Buda, Buda.
Nigga, once you're a celeb ni ngumu kupiga sherehe ya
kawaida.
Buda, kama unadai kupiga sherehe na mtu wako, unaweza piga.
kawaida. Yeah, that's the thing.
Maceleb, yani mapaparazi hawezi kufanya usipige sherehe. Ni venye tu kama unadai hiyo limelight, kama unadai pia waku nini wanaweza ku cause huwezi niambia ngama eti unasema
Vile pia location ya kupiga sherehe ita change. Location ya kupiga sherehe ita change.
Yeah.
ita change, yeah.
But saka wewe
Hata si kuchange,
Lakini
unadai kuguza
kwani
hata niko na swali.
kaloko.
unadhani maparazi gani wako rada
Ngoja, ngoja.
Lakini
yako kila time?
Ni
unajua pia kuna watu wanatafuta hizo picha, watu wanatafuta hiyo gossip, hiyo information.
Udhani kuna maselebuda kuguza kaloko?
Sasa ni celeb.
As much as mtu wangu adai kuonekana kwa scene, basi asikuwe na mimi nikiwa in public.
hiyo, yeah.
That's it.
Alafu sasa hiyo unaamka hiyo siku nyingine unapata umewekwa hapo brand ati sijui
Ai.
But either way, mi
wamelewa chakari wakapigana na nani na kwa kitu kama ilifanyika.
Manze.
Ni boys wako alikuwa na corruption na msaki mdapa na nguvu hivi.
Kuna tabloids na kuna story kama hizo.
But
Tabloids ujue utaishi nazo.
hizi nini za maceleb, I think kwanza ndo maana unapatanga hizi drama zote ziukuwa unajua maceleb sometimes mimi naona ni kaa reality show.
unajua no, sometimes pia nyinyi mnaniambia vitu kuna celeb na ulisema normal human being.
Yeah.
But a celeb is also a normal human being technically.
Human being.
They are normal human being, but they cannot, mse, they cannot live the same life that you live.
Buddha, what's the difference?
Oh,
Obviously not.
What do you mean?
mse, naweza kuwa tuseme mimi ni OG ama major sahi. Manze, but naweza taka kuwa base ya jaba na chachisha mse mpaka 7.
Anaweza enda bado.
Buda aezi, labda alete mabeshte wake kwake wachanishe jaba, but wewe unajua vibe
I feel like bado anaweza enda low.
Buddha, unaweza enda base yako
haitakuwa the same.
I feel like unaweza enda.
kama unadai kwenda. So unaniambia wasee
I mean, okay, but let's be honest.
So unadhani
No, I feel like anaweza enda msi.
zi. So unadhani BN mtapatana akidai kuingia Kaloko atakuja Kaloko?
Bro, no.
Unajua ni ile like si ati ana announce, hey, wadau unaenda ka local. Kuna watu huvaa like wanavaa hata ngepa hivi
Of course not.
Buda, Kenya mara ngapi imepatana
ndio waende ka local.
Okay, lakini cha anamaanisha, sikia bro.
na maceleb? Cheki Buda, imepatana na maceleb.
He can't just go to any ka local.
Cheki.
No, I get it, but nini yo?
No, hata si hivyo, hata ukienda tu kaloko, huu unaweza enda, si ndio?
Like
Lakini
Si ndio?
Buda utapiga na amani.
you can't, si ati unaenda unaketi chini, hata msana kuuliza unataka ngapi? Nini,
No, the thing is,
Buda
hata kupatia offense bro.
hiyo anaenda peke yake ama anaenda like ako na security pia.
msee. Have you seen hata actors, movie actors, ukisikia msee akisema hata airport haezi fly regular anymore
Solo.
Airport ni different though.
because watu wataja. Buda, Kaloko is no exception.
I'm saying airport ni different, I feel like.
Hata
Msee
Airport na ka local.
airport bro.
the same is a prof, hata watu wa ball.
Hata kaloko bro.
No, ka local can be different.
Watu wa ball hawezi.
Unajua ka local.
Watu wamesimama tu hapo hawana kazi, alafu nasikia useleba kwa hapa hivi, of course
But oh, BN, kujeni.
Lakini pia unajua kitu pia tujue hapa celeb tunaongelea ni mgani, cause inaweza
itaenda. Pesa nipe.
Yeah.
Okay,
So, ndio maana okay, tunaongelea high class celeb.
kuwa sababu unajua kidogo kidogo. Yeah, that's what I'm saying.
okay, this is the thing.
Tunaweza kuwa tunaongelea different
Siongelei maselebo wa
Ndio maana hatuingiani.
cause mi celeb nilikuwa naona yule mwenye ako huku Nairobi.
sa cheki msee. Z.
Oh, nilikuwa na mnaongea kuhusu mimi bana.
Yeah, na wewe na feel celeb wako ni wa
Siongelei maselebo wa TikTok.
Amesema sisi.
like international celebrities.
Siongelei maselebo wa TikTok.
No, I'm saying
But hata Kenya
Just kidding guys, just kidding.
international ama just local ama
yenyewe unajua watu wakiwa Kenya, wasanii wa Kenya kuna wenye wanatambulika mtaa.
Yes.
Tunajua wakitoka Kenya out here, by the way, watu wajuange wasanii wa Kenya wakitokanga hapa hivi they are nothing. Hakuna mtu anawatambua.
It depends on who they are though.
Kenya haijaweza kujisell to the point that msanii anaweza toka Kenya aende place ingine na watu wanamtambua wanampatia ile heshima.
Sema some cause kuna anaweza tokea.
Buda,
Most of them hawajaweza kujisell to
Yeah.
I think hiyo statement hujaimake vizuri cause nimechekingi cheki what do you mean what do you mean by that?
that point. Nasema ukweli msee, most of them hawajaweza kujisell.
Cause
Ile yenye msee akitoka hapa aende country ingine, hata kiland hivi hiyo country bado unapata the same
You know, nikwambie msee. Ngoja. Acha ni mshow.
we
Acha ni mshow.
attention.
Acha ni mshow.
Wakenya wako
Msee, do you know most of these Kenyan artists wakitokanga Kenya wakienda kuperform abroad, Australia, UK, US, They go to perform for Kenyans in the diaspora.
Yes. We understand that.
There's no one other than Kenyans in the diaspora mwenye anawatambua.
Haya, Buda, niambie ni artist mgani anaweza toka hapa?
Buda, wacha tu.
Cheki.
Chris Brown walikuwa wanaongelea hawezi perform Kenya juu ya nini?
Ni sawa. Oh, so una expect mse
Juu hawezi muafford.
Infrastructure. No, infrastructure.
so una expect mse cheki. Buda, una expect mse
Infrastructure hakuna.
Infrastructure.
atoke Kenya akuje pia apige show ya Chris Brown hapa US ama something ama such plan.
Si kaya msee Burna Boy anatoka Nigeria, Wizkid anatoka Nigeria, Davido anatoka Nigeria.
But the thing is, the thing is wase wanaimbaga Kiswahili, definitely ata reach audience ya
Kwani Burna Boy akiimba ni Yoruba ama naimbanga Igbo?
Yeah. Ni Yoruba, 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 Yoruba.
Akiimba Yoruba, si watu wanasikiza?
Yeah.
maartist.
Asake, ushaisikia neno moja naimba kwa ngoma yake Asake? Sema neno moja.
Mi wasanii wa Kenya nawatambua, mi nawatambua, mi nawasikiza mbaya sana,
Kenya mazee tumejiangusha. Lonely at the top. Hiyo tu ndo kitu. And you've never been at the top to know how it feels to be lonely.
Hey, Jesus.
Like, msee, Kenya
Ah, ah. We.
wasanii wa Kenya manze, wallahi nayo
Like, sema Sam, Sam,
mi nawatambua
tunajiangusha.
Sam, Sam, Sam.
wasanii nawatambua kabisa.
Bien anajituma, I'll give him his flowers.
Ah, Bien anajituma msi.
Yep. Sauti Sol
But other than that,
Sauti Sol wanajituma.
is a group in general.
the problem I think with Kenyan artists is they think that kuimba na kizungu ndio
Bensoul anajituma. Kila msi anajituma msi.
Steve Simple Boy
itawasaidia kuomoka. Let's stick to our craft.
Moto testing.
Dragon.
Msee, mi nasema tu stick tu kwa Kiswahili, tu stick kwa Sheng, tupige ngoma zetu hivo. We don't need kuimba na kizungu ndo tujulikane nje.
Kweli.
Hiyo hatujakataa obviously.
Lakini sasa turudi kwenye
Shida yetu tunataka kuimba na English.
Lakini hiyo story unasema ya kwamba Kenya, maartist wa Kenya they don't, Buda,
Hapa nje most of them hawako.
Hakusema kila mtu though.
mi nimechekiwa sana kuja kufanya ma show hapa hivi US, msee
Kuperformia nani wa Kenya?
Shonoma aje.
wa Kenya, that's what I'm saying, 'cause
Exactly, mzee Burna Boy anaperformia Nigerians peke yake.
Buda, 10 years ago, 10 years ago hakuna msee angepiga show hapa US. Remember that?
Bado walikuwa wanapiga for wa Kenya.
Walikuwa nakujanga.
10 years ago, 10 years ago.
Yeah.
Yeah.
Eh, unajua 10 years ago ni lini?
Eh.
2015.
2015.
Ndio nasema 2015 unaniambia kuna wasee walikuwa maartist walikuwa wanatoka Kenya.
Sauti Sol walikuja hapa 2015.
Sauti Sol walikuja hapa msi. 2015 walikuwa.
Aya, 20 years ago.
Wewe ulikuwa mdogo
Let's 20 years ago.
Hey, wacha
sana.
Wewe wacha.
wewe.
But sahii msee, imagine.
No, check, kitu najaribu kuwa show ni aje?
Asake anakuja hapa anajaza concert msee.
No. Aya, kitu najaribu kuwa show ni aje? Give it time, give it time, 'cause trust me, 20 35 utacheki show itapigwa hapa hivi ya msanii wa Kenya, those things will be different.
Kweli.
Trust me, 'cause sahi those guys wanajaribu ku reach out like,
Mse, unajua
Uongo mbaya. Hiyo ndo time wasanii wa Kenya watakuwa naimba na beat ya mapiano sasa.
I'm fucking finished, bro. Mse ni hater.
Msee.
Lakini I can attest to this.
but me
You know why? Bibi yangu ni Mnigeria. Sawa? This girl loves Sauti Sol. Anajua album moja wallahi ya Sauti Sol mzuri, better hata kushinda.
kabisa.
Ni Midnight Train.
Wanajiuza.
Ni Midnight Train.
Anapenda, anajua karibu kila ngoma.
Of course. Of course ni Midnight Train.
Midnight Train kwa
Msee,
Of course.
moto, bro.
Haya ndio unasema Kenya music
unaona?
No.
Like
haitambuliki.
Ni Midnight Train.
inatembea.
Buda.
Don't get me wrong.
Ndio maana naijua.
Kuna watu wanaweza kuja huku wauze hii kitu msee.
Buda.
Sikusikia, nitasikia nikiwatch shit.
Kenya music iko sawa. Iko sawa as we are right now.
Hiyo ni Sauti Sol msee. Hiyo sijakataa mambo yao.
Kwani Sauti Sol ni wa SA?
Kuna Sauti Sol sahi?
So sahii hakuna, lakini kuna Bien, kuna Savara pia ametoka na ngoma mpya msee.
But still, umeongea BN.
Wako, but they sianda.
Sianda. That's a good song msee.
But see, these guys are being authentic.
Yeah. They are. That's why I like them.
They're pretty good, yeah.
Unajua
Authenticity sells.
And they've spread the culture.
the thing is,
They've really like even put it in the music, the way they even sing.
ngoja ngoja. Kwa sawa. Sahii hatuko chwani already.
Hawa sasa wanajulikana kila mahali, bro.
Ngoja.
Ako very, very significant.
But unfortunately, they're still not Kenya as Kenyan. I think they're the highest a Kenyan artist has ever got to. Bien.
Yeah, Bien, I think so.
I mean, Sauti Sol in general, they're the highest level
Artists, no, that would
Shoma
a Kenyan artist.
be a group.
na Shoma Jozi
Sho Madjozi ni South Africa, but she went to school in Tanzania.
Sho Madjozi is South African. I'm saying Kenyan.
na mimi.
Wewe, you're headed there.
Tunakupenda. No, that's the thing.
You're headed there.
Tunakupenda. You're making it.
Ali jokes, jokes.
Ni venye.
Msee,
Cut, cut.
Number has been to my foreign as high you go.
There's no cut. Fuck it.
tuko hapa tuna warm mikono, tuko tayari kupigia makofi.
Yeah.
We're just warming up, we're watching you. But anyways, but for Kenyans, mi sijui ni
Trust me, my nigga, you got talent. Watakuja.
Kenya,
I think the one thing is tunapenda trends. So amapiano venye ilienda, watu wanapenda kujipox hivyo.
yeah, no.
Kama Asake amebama na amapiano, ina depend tu na venye like we need to find our thing.
I really think, well, personally, vile nimejaribu kuangalia market pia, Kenya is really like going with what the West does.
Si ndio nakwambia tunapenda kujipox kwa nini?
That's what it is. So even when we have our own craft and work, we want to use that to show the West that we could do like them.
Ukoloni mambo leo.
And then when the West produces something different, we still go running back to that. Do you feel me? So that's why you find like a lot of artists are coming out. Kwanza huyu msee ametoka juzi, ana rap noma tena sana, anakusha batu batu ba.
Nani?
Nani?
Sasa jina yake
King Marko.
Mana Shikilishkala.
acha fala. No, acha.
Msee, si unajua Mana Shikilishkala? Shikilishkala ako na bars na mwingine anaitwa Stinger.
No.
Stinger.
Sijui kama ni Sting, it might be
Stinger ama Slinger? Ni wawili, kuna Slinger na kuna Stinger.
Wote wana sling na kusting.
Yeah, so hadi kuna subtitles hapo chini kwa ngoma zao.
Slinger ni Mana Shikilishkala. Ni mnini, ni Mkenya?
Yeah, of course, na ametoka kwa
Yeah, ni Mkenya, ni Mkenya.
Anarorwa nini?
streets.
Streets.
Ametoka kwa streets, nataka makibichi.
Ni yule kijana anaitwa sijui Andrew who.
Wezi references zako zote noma nje.
No, kuna hii video iko na No, kuna hii video ya huyu kijana wazae wake waliendanga wakamwacha Kenya kwa slums, wakarudi hapa na passport yake.
Oh, ule mwenye ni nini? Ni garbage collect.
But ye uimba ako huko D, ako Dandora.
Oh, okay. Ako Dandora msi na alikuwa huku.
The grabbing yours.
Msee, unajua hiyo story ilinikumbusha kuna best yangu hapa hivi tukiwa high school.
Yeah.
Budake alimwambianga anadai wafike Australia, but first watapiga trip ya kuingia Ethiopia.
Mimi jina mtu.
Alikuwa Muethiopia, alafu waende Australia. Huyu jamaa alikuwa amekuwa mtukutu, ameitia mpaka budake makarao before juu ya budake kumvunja.
I can't wait.
Juu unajua Afrika wamezoea mzae atakuokota mabare ukileta
Yeah.
Oh yeah.
ujeuri.
Chapwa na belt.
Msee walifika Ethiopia, jamaa mpaka wa leo bado wako Addis Ababa.
That's crazy.
Sasa alikuwa anajaribu kuandikia mabeshte wake Facebook, tafadhali ambieni shule baba yangu amenitupa, ameniacha huku Ethiopia.
Ange call,
Wajaribu waone vile wanaweza nisaidia nitoke hapa.
but if you contact US embassy, they're gonna do something.
But sasa shida, huyu jamaa alikuwa amekuja kutoka Ethiopia not too long ago, so hakuwa na US document.
Oh, hajapata documentation
Damn.
Yeah.
MC Ngori.
Life is hard, I'm saying.
But Wasomali wanafanyia hivyo watoto wao. Watoto wa Somali wakikuwa wajeuri wanaleta peleka mwa Kenya
But I feel that was
Bahali yake inapelekwa mpaka Kenya.
ama ya bahali yake Isili.
Buda, lakini mali imefikia hadi unaitiwa na mtu wako anakuitia makarao msee, mi na kurudisha bahali yake.
Damn. Ay, ay, ay.
I have to take you back.
Unaitia karani.
I have to take you back.
Eh?
'Cause unaniweka my life at risk na yako.
Kuna
'Cause
Mama usemanga hivi, yani unakunja hiyo mdomo kuongea hayo maneno.
mtu, but msee, I know. Msee, najua unacheka but ni serious.
Ah, nah.
Hawa wasee wananiua, bro. Like hizi story ni zingine, like I know they happen.
Msee, z.
One must go.
Nakwambia unacheka but kuna udem Mkenya msee ameitia budake makarao eti budake amempiga, na budake alikuwa nurse.
Like ni funny.
Budake alinyang'anywa license ya nursing.
That's crazy. Now that's
Alituma huu dem Kenya aende akasome huko, akaenda akaingia high school, kazi ni bangi tu kila siku.
hey.
Alafu akarudi hapa.
Ngoja, school fees bado ilikuwa ilipo na budake.
Si of course yeye ndo alienda akamwacha Kenya.
Hiyo kitu wakaje wanao tu return ticket alafu mna cancel ticket ya umse.
Buda.
Buda, hata unaweza kota passport yake urudi nayo.
Yeah.
Boys
Kwani iko nini?
Ngoja. Wait, what?
wangu.
Si unakuanga na
Yes, illegal.
Ai.
relative.
Cheki, boys wangu alifanywa hivi.
Yes, illegal kiplani.
Boys wangu alifanywa, sikia.
Ajui kwenda embassy, inakuanga wakiwa wadogo.
Juu oh.
Boys wangu alifanywa hivi, alipelekwa hivyo Kenya, akaambiwa ni trip, okay, kwenda trip hivyo kiasi kiasi.
Eh.
Mataka akasema yeye anazidi, alafu yeye atakuja siku nyingine. Alafu akakubali tu, akasema ni sawa, sasa raha imeweza ukikiri ya Nairobi.
Buda, sasikia.
Kwanza unachiwa ka float.
Kiasi date inafika, umeshaambia wasee sasa mimi narudi nini.
Unachiwa ka float ka wiki mbili.
Oh yeah.
Unaona unaangalia passport hakuna.
Buda, cheki.
Ah.
Sasikia.
Madhara kutext ati utakaa huko kiasi alafu nitakwambia siku utaka.
Alafu utakom. Na ukuje.
The thing is, like, in this day and age nadhani hiyo inaweza work.
Bado ina
Yeah, it works.
Umse alienda embassy.
msee, sasikia story ya huyu
Come on.
Si nakwambia in this day and age
jamaa.
Buddha.
itawork kweli.
The
Sasikia story ya huyu
You
thing is,
jamaa.
could just go to the embassy, honestly.
cheki, Mose.
If you go to the US
Eh.
Let me tell you, kuna vitu zingine mtu mjinga,
embassy, they will bring you back.
Eh.
they really don't have that. Mtu kama wewe ukiona msee amefika hadi umeudhi wasee, unafanyiwa kitu kama hiyo, just know they know your sense, huwezi hata elewa kitu inaendelea.
Oh yeah. Oh yeah. But sasikia story ya huyu jamaa.
It happens and you can't do any.
Jamaa mgani? Oh, huyu jamaa wa Ethiopia.
Huyu msee. Huu wa Kenya sasa, huyu mwenye ako kwa dump site.
Oh, okay. Oh.
Walifika mpaka day ya kurudi na wakaingia kwa taxi. Of course vitu zilikuwa mob, walikuwa wengi, walichukua taxi mbili. Ye taxi yake unfortunately alikuwa solo. Huyu jamaa angesoma from that moment that alikuwa solo kwa taxi. So taxi driver wakati alimfikisha akamwambia, niliambiwa nikulete hapa.
Oh man.
Wait, ngoja, lakini wakamwacha tu hivyo.
Buda ni huko Dandora. We ni taxi. We mi lazima ushuke.
Na ashalipwa jo job.
Nikomboka. Na ashalipwa.
Shit.
So jamaa si aliachwa kwa barabara, kando ya barabara huko Dandora.
So alipelekwa wapi? No man.
Oya, so aliingia tu streets. Alafu akona nini zake, alikuwa hata na passport yake. Ye, alikuwa anaenda kupanda ndege.
Kaka una passport msee, what?
So Buda, sa the first night kwa streets, unajua ajui any ako 12. Kila kitu ikaenda na
Oh, ako
Oh, is it?
machokoch.
12?
Yeah, alikuwa 12.
Oh, Isaiah, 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 Isaiah.
Machoko wakapita na kila kitu, mapassport, mabag zake, kila kitu yake extra. Jamaa akabaki tu hivyo, ikabidi ameingia mtaani.
Isaiah msee. Sikuwa najua kwa 12. Kwanza ni msee mzee.
Yeah, alikuwa 12, but nini yake, story yake ni refu, ilikuwa na mambo mengi.
Itabisa nimeenda kuiwatch. Juu
But then nimekuwa
But anyway, guys,
nimeona hiyo part ya
hiyo, because nimeona amepigwa ma interview kadhaa huyu jamaa,
yeah, hata mimi nimeona interview
oh yeah.
but I was like, huyu jamaa story yake iko interesting hata anapigwa interview.
niko like, eh.
So now so niliangalia.
And alikuwa from Minnesota.
I'll go from work.
Yeah, I'm sorry.
Minnesota, anasema hivyo.
Oh my girl.
Anyway, guys, walimtenda.
Ah, lakini wao walimfanya vibaya jo. Hiyo si Phillips.
But anyway, guys, tupatane Friday.
But
Don't forget to like, subscribe, hit the notification bell.
Oh.
you can't do someone.
Remember to follow us on all our socials at Ma-Foreign Podcast.
Huh? Ah.
Peace out.
Adios.
Yaani hadi unamchukulia
Mkae salama, mkae salama, mkae salama.
Guys, you cannot do that.
cheki, msee anakuchukulia taksi ya kwenda hell. Like, yeah, enda hata usipande matatu, enda mbio mbio.
Shuka hapa.